Haleluya, haleluya kwake Mungu. Haleluya maana yake ni Mungu akapate sifa. Ninamsifu Mungu. Jina langu ni John Mwangi. Mimi ni mchungaji hapa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Nakuru mjini, katika nyumba ambayo inaitwa Pekas, orofa ya 5. Vile vile kiongozi wangu ni Askofu Daktari David Macharia akiwa pale kanisani Langalanga. Ninamtambua na ninakusalimu popote ulipo. Ninakusalimu popote ulipo. Nataka niongee sehemu ya tatu ya ujumbe huu ya kwamba mtu kibinafsi asimame ajionyeshane mtumishi mbele za Mungu anayekubalika. Katika sehemu ya kwanza na ya pili tumeongea mambo mengi, lakini sasa ninataka nisome neno katika Yohana 2. Yohana 2 sura ya 2 aya yake ya 5. Tulimaliza kwa kusema Mungu alimpata Daudi kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu ambaye anaweza kufanya mambo yote Mungu angemwagiza. Ningeomba mimi siku ya leo nikapatikane mbele za Mungu na Mungu akaone na akathibitishe, akaprove ya kwamba mimi ninaweza kufanya mambo yote anayoyataka. Ninaomba Mungu leo na sasa akakuone, maana umejionyeshana, umejitahidi kujionyeshana mbele zake ati ya kwamba unaweza kufanya mambo yote anayoyataka, sio yale wewe unataka, yale anayoyataka. Mungu alikuja kumtafuta Daudi, maana Daudi Mungu aliona ana uwezo na akathibitisha ana uwezo wa kufanya mambo ambayo yeye Mungu angeyapenda. Na Daudi alichaguliwa badala ya kuondolewa Sauli aliyeshindwa kufanya mambo ambayo Mungu alikuwa akitaka. Let me tell you, may God help you. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Kuna jambo moja katika maisha yangu mimi nimelifanya. Afadhali tukosane na mtu ili kwamba nifanye yale Mungu anataka. Afadhali ukose kuona mimi ni mtu wa maana kwa sababu nimekataa nifanye vile unavyotaka, na Mungu aone nikiwa wa maana, maana ninafanya anayotaka. That is the strategy I've used in life. I will not do what men want, but I will always do what the Lord God wants. Na ndio hii ilituma Daudi aonekane. And that is my prayer. Mungu akiwa pahali alipo anione, maana kila saa moyo wangu uko katika moyo wake na matendo yangu ni katika kutenda ambayo angependa niyatende. Yohana sura ya 2 aya yake ya 5, maandiko yanasema namna gani? Mamake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni. Nisome tena. Mamake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Hapa ni wakati Yesu alikuwa amealikwa katika harusi Kana ya Galilaya. Na jambo moja inanifurahisha, waliandamana na mama yake. Hivi karibuni nitaongea kuhusu kuwa na urafiki. Yesu alikuwa ni rafiki kwa karibu sana na mama yake. Hata wakati alienda pale msalabani, mama yake hakumwacha. The mother was always just next to Jesus. Even when Jesus, when he was being crucified and all that, walikuwa marafiki. Na wakafuatana wakaenda kwa harusi. Na jambo mzuri ama niseme jambo baya, divai ikaisha. Na ilipoisha, mamake Yesu alisumbuka sana. Harusi sasa ndio iko katika ile wakati ambao ni mzuri na divai imeisha. Akamwendea Yesu na Ninashukuru Mungu, mama Yesu alikuwa rafiki wa Yesu na alikuwa ametambua chenye Yesu alikuwa amepewa na Mungu. Alitambua, even though Jesus is my son, but he has something different. He is a God among my people. He is a God among my family. Ni Mungu, ni Mungu aliyekuwa na uwezo. Akamwendea akamwambia, wewe Yesu, divai imeisha. Sitaki kuongea vile Yesu aliongea na mambo hayo, ni maneno mazuri ya kupendeza kama ningekuwa na wakati. Lakini baadaye mama Yesu akageukia watumishi akawaambia, lolote atakalowaambia nyinyi watumishi mlifanye. Hapa ndipo Mungu anasema, ninajua Daudi ni mtu ambaye moyo wake unaweza kufanya yale yote nitakayomwambia. Wapendwa, Mungu akikuona na athibitishe ya kwamba umekubalika, ni lazima uwe tayari kufanya mambo yote. Yesu akawaambia mfanye lolote. Hakuwaambia mfanye sehemu fulani na sehemu fulani msifanye. Aliwaambia mfanye, do everything that he tells you. That is how we have to be. Hivyo ndivyo tunastahili, mimi na wewe ambaye Mungu anatukubali tuwe hivyo, ili kwamba akiwa mbinguni anajua nikikuta mtumishi wa Mungu Mwangi ataweza kufanya yale ninayotaka. Niruhusu niende mbele. Wafalme wa Kwanza 15. Wafalme wa Kwanza 15 aya yake ya 11. Nisome. Basi Asa akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu kama alivyofanya babake Daudi. Tumemtaja Daudi sana, na hapa tunaona sasa mtoto wake anaitwa Asa. Daudi alionekana na Mungu na akashuhudiwa, maana Mungu alijua huyu mtu ataweza kufanya mambo yote ninayoyataka. Na si unasikia, hebu nikusomee tena ili kwamba uelewe ninaongea kuhusu Mungu akikuona, atakuona ni kwa sababu ndani yako anaona unaweza, lakini kama hautaweza kufanya mambo yote ambayo anaweza taka ufanye, let me tell you, hatakuona. Lazima ujiweke tayari ya kwamba jambo lolote Mungu anaweza taka ufanye, unaweza fanya. Hautakuja kumuuliza swali, oh, mbona Mungu unataka nifanye hivi? Oh, mbona Mungu kwani uone? Ukiwa mtu wa visababu, Mungu hatakuona. Basi Asa akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu. Unaona, Asa alimuiga baba yake kufanya mambo yote Mungu aliyoyataka. Wafalme wa Pili 12:2. Ninapomaliza ujumbe huu, ni ujumbe mrefu, ninaweza hubiri nihubiri nihubiri kuhusu kusimama kujionyeshana mbele za Mungu, lakini kwa sababu ya wakati uniruhusu nimalize kwa sehemu hii ya tatu katika jina la Yesu. Wafalme wa Pili mlango wa 12 aya yake ya pili, maandiko yanaongea Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zake zote Yehoyada kuhani alizomfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kuhusu mtu alifanya mambo yaliyo mema mbele za Mungu, ni mambo yote Mungu aliyoyahitaji mtu huyu alifanya. Mambo yote Mungu alimuagiza aliyafanya. Unaona, Sauli aliagizwa, enda umalize, enda umalize hawa watu, ni watu wabaya, enda umalize hawa watu, hawaniheshimu. Yeye akaenda akawabakisha. Kwa hivyo hakufanya yaliyo mema mbele za Mungu. So kufanya yaliyo mema ni ufanye yale yote Mungu atakayokuambia, so long ni Mungu amesema. Sisemi mtu mwingine ama mawazo yako. Sisemi ufanye vile unafikiria na mawazo yako. Sisemi ufanye vile watu wanakuambia. Nasema ufanye yale Mungu amekuambia.
Na kwa sababu ya wakati, hebu nisome Mambo ya Nyakati 29. Mambo ya Nyakati wa Pili 29. Ninapomaliza ndugu zangu, Mambo ya Nyakati 2 sura yake 29 aya yake ya pili. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyofanya Daudi baba yake. Hapa inaongea kuhusu Hezekia. Alifanya mambo mazuri, alifanya mambo yote mazuri. Mpendwa, Mungu atusaidie. Maandiko yanaongea kuhusu, hebu nisome haya ya kwanza ninapomaliza. Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamake ama mamaye aliitwa Abia binti Zakaria. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyofanya Daudi. Hii inatuonyesha hawa watu walikuwa Mungu amewaangalia, amewatazama, akajua watu hawa wanaweza katika jina la Yesu. Vile vile nikupe andiko ujisomee nyumbani. Mambo wa Nyakati wa Pili sura yake ya 34 aya yake ya pili. Mpendwa, wacheni Mungu akitutazama na kwamba tunaweza kufanya mambo yote anayoyataka. Yaweza kuwa sio mambo yanayokupendeza, lakini mbele za Mungu yanampendeza. So kufanya yale yote Mungu anayoyataka sio yale yanayokupendeza, ni yale yanayompendeza yeye katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akakupe nguvu, Mungu akakupe nafasi mzuri, ukajionyeshane, ukasimame kuonyeshana mtumishi ambaye anakubalika, mtumishi ambaye anafuata moyo wa Mungu, mtumishi ambaye ana uwezo wa kufanya yale yote Mungu anayoyataka. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Ninataka nikukaribishe tutakaporudi katika shughuli zetu ambazo ni za kawaida kanisani. Ninataka nikukaribishe kanisani hili la Full Gospel Churches of Kenya hapa Nakuru mjini, katika nyumba ambayo inaitwa Pekas, orofa ya 5. Mambo haya yakiisha na kanisa lirudi katika hali yake ya kawaida, ninakukaribisha ushiriki nasi. Aidha wewe utakuwa mpitaji ama utakuja Nakuru uwe mshirika wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimekukaribisha. God bless you indeed. Jina lako ni